Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tupeane update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia sasa hivi. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254. Tunafahamu kwamba mwanadada huyu hadi sasa hivi bwana anatamba na kibao chake cha Sawa na anafanya vizuri kwa kweli, au sio?
Sawa. Sana.
Ya, ni mdada ambaye pia naona juhudi zake sasa hivi kawekeza sana kwenye swala zima la kutoa misaada.
Ya kweli.
Anafanya sana kule, na tunafahamu pia juzi juzi hapa ameweza kufanya interview, amezungumzia mambo mengi kuhusiana na collabos mbalimbali ambazo atazileta soon, na vile vile akatuambia kwamba kuhusu mahusiano yake pamoja na Diamond kwa sasa hivi kidogo hayapo sawa, yani mawasiliano hayapo sawa. Ni baada tu ya kipindi kile kuweza kutoa ngoma yake ya Sawa, alafu Diamond akatumiwa clip na Tanasha Donna Oketch, alafu Diamond akaonekana kuzikaushia. So akadai kwamba kuanzia pale kidogo Diamond ikawa kama amemkwaza Tanasha Donna Oketch moyoni, unajua zile.
Sana sana sana.
So yani mawasiliano akawa anaonekana kupungua sana, unaona, kwa spidi kubwa.
Kwa spidi hatari.
Kumbe mwanamke anaweza akakwazika kwa kosa dogo tu,
Ile ilikuwa ni kubwa maana yani unajua kwa mwanamke ni kubwa sana maana ya kwa sababu alijisikia vile yani, au mimi nimejipendekeza sana kwake au ananichukulia mimi labda ni chipu au unajua hata wewe tu yani kwa mfano labda unamtumia mtu wako unahisi kama hapa atanisupport kwa sababu ni mtu wangu, tumetoka mbali, tuna mtoto, alafu namtumia kitu ukihisi atafanya vile huja labda hajakuomba, si ndio hivyo?
ile ni kubwa kutoposti na ile clip.
Yani wewe hajakuomba alafu unafanya kumtumia huyu, yani amenishusha thamani sana. Kwa hiyo yani ka posti ya kwake alafu mimi anaonekana kwangu haina maana, au yeye ananichukuliaje, au nimejipendekeza ya yani labda unajua ile kitu kile kitu kilimuuma, yani unaweza ukachukua ni issue ndogo, lakini kile kitu kilimuuma sana.
Au pesa ambazo mimi nitazipata nitakula mwenyewe wakati nitakula na mtoto wake.
Yani aliumia, kifupi tu aliumia. Ndio maana toka siku zile tuanza kumuona anasema kwamba yeye na Diamond toka hiyo siku mahusiano akawa yamepungua ya kwa sababu ya kile kitu alichokifanya.
Yo, hayapo, yamepungua kwa kiasi kikubwa sana kweli.
Kwa maana yake alimuuzi, yani alichukia, yani mwanamke siku zote, sio mwanamke tu, hata mimi ni hata kwa upande wangu nimfanyie mtu labda namtumia kitu anitegemea ananiboostia au ananisaidia kwa namna moja, alafu mshikaji akavunga akakaa kimya, najua sasa anaweza kufanya kile kitu, alafu kwa kuonyesha kama vile kile kitu amekipata, bwana asingeposti hata ile ya kwake, alikipata hapa akachukua cha kwake akakiposti. Umeona maana yake cha kwangu amekidharau, ameipata hapa anachukua akakiposti, maana cha kwangu amekidharau, au amenichukuliaje, au mimi nimejipendekeza, au nifanyeje?
Yani kwamba yani vitu vyote alivipata, lakini akachukua cha kwake akakiposti.
Unajua vitu kama vile lazima ujisikie vibaya, of course ya, lazima umie.
Ikuume.
Ndio maana hata yeye mwenyewe aliumia.
Alafu tena mwanamke sasa
Alafu ni mwanamke sasa, jumlisha mwanamke, yani roho yake ni ndogo sana, kufa dakika moja. Kwa bana, ndo hivyo alichukia.
Unaona? Ya, sasa baada ya pale bwana Tanasha Donna Oketch ndo akaja akafunguka hivyo kwamba mawasiliano yeye pamoja na Mondi yamepungua kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tunafahamu kwamba jana ilikuwa ni siku ya wakina baba duniani na tumekuletea story ambayo mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kuifanya. Aliweza kuandika kwenye Insta story yake kwamba bwana asante kwa sababu alimposti Diamond alafu akaandika pale maneno fulani hivi ya mahaba kwamba asante bwana, sasa hivi naona umerudi katika majukumu yako ya kulea watoto wako.
Yeah.
Akamwambia heri ya siku ya wakina baba, baba wanne. Unaona, akiwa na maana ya kwamba Dylan,
Okay. Sifa.
Tifa, Nillan pamoja na Nasibu Junior.
Okay.
Unaona, hayo alikuwa ni maneno ya Zari. Tukaja kumwona pia Hamisa Mobetto, yeye akasema kwamba Dylan pamoja na Hamisa Mobetto wanampenda sana Mondi. Akasema kwamba heri ya siku ya kina baba duniani. Unaona, anasema endelea kuishi maisha marefu, vile vile Mungu akuongezee vyote ambavyo unavihitaji, unajua.
Yenye baraka. Kila kazi unayoifanya ifanikiwe.
Sasa yalikuwa ni maneno ya Hamisa na mwanadada Zari. Hawa ni watu ambao wamemuish Happy Father Day baba wanne, kama ambavyo Zari alimuita au Diamond Platnumz. Sasa watu wengi tulitarajia kumuona pia Tanasha anafanya kitu, kwa sababu kwanza Tanasha ndo mzazi mwenza wa Diamond wa mwisho.
Ya kweli.
Maana yake ni kwamba yeye angalau ndo atakuwa labda na kale ka upendo upendo, kwa sababu ndo ametoka juzi.
Ya karibuni
Lakini wale wengine wote wametoka zamani sana. Lakini tena kwa upande wa pili ni kwamba Tanasha huenda ndo akawa na machungu zaidi.
zaidi, kwa sababu bado ndio kwanza katoka juzi, maanake bado ana kinyongo, ana hasira, alafu wale wameshatoka zamani wameshasamehe.
Kwa sababu yeye bado Yeah, so yote mawili yapo.
Sasa watu mtandaoni kwa kachafuka bana. Wale baada ya kuona posti ya Hamisa Mobetto, kuona posti ya Zarina, wakaanza kuuliza vipi huyu, mbona yeye aposti na kwa nini Tanasha kimya? Sasa ndo
Na tunafahamu kwamba Hata juzi juzi pia hapa hivi tulimuona Bibi Diamond, yani Bibi Nasibu Junior ambaye ni mama Diamond pamoja na dada Diamond ambaye ni Esma Platnumz.
Yeah. Uncle Shamte walimposti wakaposti watoto na mtoto.
Uncle Shamte wote walimposti Tanasha na akaposti mtoto ambaye ni Nasibu Junior.
Yeah.
So watu wengi walitarajia kwamba huenda sasa hivi mawasiliano yamerudi kwa sababu naona wanapostiana nini. So itakuwa ni kitu chema, au watu wengi walitarajia kumuona hata mwanadada Tanasha Donna Oketch anafanya kitu kwa ajili ya Mondi. Lakini ndo hivyo, hadi sasa hivi tunavyozungumza Tanasha Donna Oketch hajafanya chochote kile kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Na siku imeshapita, maana hata kiposti leo, maana ni siku nyingine tena. Leo ni siku, labda leo ni siku hata ya vijana, leo hata tujui ni siku gani. Inawezekana labda ni siku hata ya watu ambao wanaona jicho moja. Sasa yani kwa kiposti leo anakuwa hajaitendea haki siku, maana yake imeshapita, tunasema hajaposti. Sasa nikaja nikakumbuka juzi aliulizwa kwamba vipi una miss Diamond? Na yeye akasema kwamba hapana, hammiss Diamond. Yaani hamiss kitu chochote kutoka kwa Diamond.
Kwa Mondi. Labda kwa Hamisa wa Tanzania.
Labda kwa Hamisa wa Tanzania, lakini na yeye ni Mtanzania.
Tukasema kwamba Diamond pia si Mtanzania.
Lakini sasa ndo baada ya hii event ya jana tuitegemea naye labda atafanya kitu chochote kuhusiana na Diamond na amnanili, inaonekana bado yule mwanamke ana chuki na bado ana kinyongo. Nataka kabisa kusikia kitu kuhusu Diamond. Hata kama yule mtoto yupo, ile sherehe ilikuwa inatakiwa post, kwa sababu tunamuona anaweka Insta story mambo mengi tu, mara yuko beach, mara nini, mambo mengi sana anaposti. Lakini jana kumuishi baba, yani baba mtoto wake alipiga chini yeye.
Baba mtoto wake.
Alipiga
Hata kama wengine wote wameposti, yeye hajali.
chini, yeye ajali kabisa, unajua. Au huenda aliona, unajua sometimes yani ile, yani labda aliona kwa Hamisa ameposti, au akamwona na aliambiwa hata Zari kane kaposti, akaona kwa nini tena mimi nijipendekeze kuposti, na kwa sio shikaji.
Alafu niwe wa mwisho mwisho.
Au ni wa mwisho mwisho bwana, ningekuwa wa kwanza. Yaani itaonekana labda mimi nimewaiga wale wengine.
Yeah.
Umeona?
Na unajua bwana, wazazi wenza na Mondi wanaishi kwa uoga sana.
Sana. Yaani wanaogopa mashabiki.
Yaani kila kitu ambacho wewe utakifanya unatarajia kwamba kitakuwa na mapokeo fulani ambayo sio mazuri.
Kweli.
Kwa unaona, ndio maana mtu mwingine anasema kwamba bwana, unatakiwa ujitegemee akili yako mwenyewe. Kama ni kitu kufanya wewe fanya bila kuangalia kwamba nani anafanya nini, nini anafanya nini, unajua zile.
Bila kuangalia watu wanaangaliaje. Kweli.
So Tanasha Donna Oketch bwana, yeye alivunga na hajaposti chochote kile. So maswali ni mengi sana mitandaoni. Je, ni kutokana na hasira ambayo bado anayo kwa sababu alisema hata mawasiliano sasa hivi na Mondi hayapo tena, au ndo hivyo hakutaka kumposti kwa sababu hata yani alimblock na bado hajamwunblock, kwa sababu hata kama angemposti bado ingeonekana haina maana yoyote kwa sababu amesha mblock.
Kweli.
Kwa maana yake ni kwamba haoni. Ndio maana tukasema kwamba hata kwenye ule msemo wa kwanza kwamba unaweza ukamposti mama yako kwenye status yako ya WhatsApp au kwenye Instagram, lakini yeye hana simu kubwa.
Simu inayo access WhatsApp.
Ni bora umnunulie simu kubwa alafu unamwambia mama, ona bonyeza hapa na hapa, kwa sababu kuna wazazi wengine hawajui kutumia smartphone.
Haya kweli.
So ukawa unamwambia kwamba mama, bonyeza hapa na hapo, utakuwa unaona vitu mbalimbali ambavyo mimi nakuwa nakutakia, unaona.
Kwa na post nakutakia kweli.
Lakini sasa unapopost hivyo hivyo, mama yako haoni chochote.
Na mamako ana simu ya tochi.
Sasa unataka nani akamwambia majirani kwamba bwana mtoto wako kaposti huko?
Kafanya hiki na hiki. Watu wengi wanasema kwamba Tanasha bana ana roho ya Kitaliano. Wataliano wana roho ngumu, watu wanaanza kumtania. Watoto wa Kitaliano bana wanazingua sana. Ni kwa wamemgomea kumposti mshikaji. Au useme tu ndio hivyo kwamba sio lazima kufanya vile. Huenda hata alimtumia hata kama labda kuna mawasiliano.
Na hii hapo hivi kuposti haimaanishi kwamba eti sio mzazi mwenza.
Haimaanishi sio mzazi mwenzie. Au huenda hata alifanya vile, labda hata alimtumia kwa message, hata walichati WhatsApp, hatujui sisi. Akamtakia siku ya nani, sio kila mtu afanyeje ajue.
Aone.
Maana kufanya unapompost hivyo yani unafanya unaizibitishia hadhira au watu wote wajue kwamba wewe umemfanyaje, umempost Diamond au umempost na nani, unaona umempost mume wako.
Maana umekaribisha maoni ya watu.
Kwamba anze kumbe kujirudisha vitu kama vile. Kwa hiyo huenda labda yeye alimtakia hata kwa message, akampigia hata alimpigia simu akamwambia bana, heri ya siku ya wanaume ya baba duniani. Kwa hiyo mimi nakupongeza bana kwa kuwa baba wa mwanangu. Vitu kama vile waliongea labda hata wakachati WhatsApp, sisi hatujui.
Kweli.
Unaona wao walimfuata DM, hatujui kama akwesha block. Vitu yani hatujui kinachoendelea, lakini naweza kusema kwamba eti alimgomea akafanyaje, hapana, hatuna uhakika. Huenda aliongea na mambo yakawa fresh.
Yeah.
Umeona?
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.